Kufanya hivyo tu sahi sahi. Sahi sahi, wacha niwachungulie. Hapa naona hawayuko. Sawa, kidogo tu wacha niwawekee sasa.
Wangu tafadhali, usiue watoto wangu tafadhali, nishaweka. Eh, nishawekea sasa. Kidogo tu. Eh. Haya sawa. Haya. Sasha, Sasha, kuja ukule, chakula iko ready. Na maziwa mtoto isipoe tafadhali. So guys, kama vile mmeona hapo kwa CCTV, kama vile mmeona nimeonyesha hapo kwa CCTV, like huyu msichana anatufanyia kazi hapa, hakuna kitu wana lack ama hatujai mistreat kwa nyumba, nimemchukulia kama dada yangu. Huwa namrespect, sijaivuka boundaries. Huwa hata nikiwa na shida mi mwenyewe naenda namuuliza, hata anipatie advice. But sasa ameamua ni poison mimi na mtoto wangu. So guys, kama si daktari kumpigia, tulikuwa tunaongea, like tulikuwa tuna have conversation mwenyewe ndiye akaniambia, "Sasha, enda ujionee mwenyewe." Ilikuwa ni kule. Ilikuwa nipatie mtoto wangu maziwa iko na sumu. Kwani nimemkosea nini? Nimemkosea nini? Mbona wanadamu wanapenda kunimistreat? Ningeua mtoto wangu. Ningeua mtoto wangu leo. To make matters worse, mfalme ako mbali. Singeweza kumwelezea vitu kama hizi mwenyewe aweze kuni understand ati. For example, mtu amekuwa hapa, ametoka, ametuacha vizuri, tuko in good health. Alafu akuja asikie nimeua mtoto wake. Hata hii marriage ingeishia hapa guys. Sijui mbona watu wanapenda. Last time ukaona vitu ilikuwa imewekwa kwa hii room bado. Pastor Steve akakuja akazitoa, kama si yeye pia alitoa hiyo siku. Sijui nini ingeweza kunifanyikia. This time wameamua ni sumu, sasa wanataka kutumia sumu kunimaliza. Nilikuwa naongea na simu before niteremka huko chini ndio nione chakula imewekwa sumu. Nilikuwa kwa simu, sikuwa hata nimemaliza kuongea, hata naweza piga hapa simu nyinyi wenyewe mjisikilie. Nilikuwa naongea na daktari kwa simu.
Ilikuwa nikufe na mtoto wangu. Nasikia roho inaniuma juu sijaikosea huyu msichana kabisa kabisa, sijaimkosea. Juu ni mtu wangu wa karibu, nilikuwa hata open kwake, like nikilack hata kitu naenda kumuuliza yeye, juu nilimchukulia kama sister yangu mkubwa. Nasikia roho inaniuma sana sana, roho inaniuma. Hebu imagine mtoto wangu mwenye ako shule, mwenye mnamjua kijana, alikuwa ameenda shule, angekuja apate mama yake amekufa, mdogo wake amekufa. Like, hii dunia, hii dunia, nimekosea nini? Nimekosea wapi? Mbona binadamu anapenda kunifanyia hivi? Mimi sijakosea mtu. Ningeuliwa leo na watoto wangu. Ningeuliwa. Guys, ningepatia mtoto wangu maziwa iko na sumu, maziwa imepoisoniwa, alafu after kumpatia mimi pia nikule food nikufe. Already nimeua mtoto wangu kwa mkono yangu mimi mwenyewe, si bila mimi kujua. Ningeua mtoto wangu na mkono yangu mimi mwenyewe, alafu nikajiua tena mimi mwenyewe, nikule hiyo food sasa mimi nikufe pia. Niachie nani mtoto wangu mwingine? Ningeachia nani? Nilikuwa naongea na daktari hapa kwa simu, kama si yeye. I don't know. I don't know.
Halo.
Hello daktari.
Naam, naam.
Nimeenda na nikajionea mimi mwenyewe.
Kwambia tu ni kweli, niambie.
Nimeenda nikapata, nikaona kwa CCTV amewekea mtoto sumu na ameniwekea pia mimi sumu kwa chakula.
Sasa nilikwambia na mwanzo umemfungia vile nilikwambia mimi.
Nishamfungia huko kwa room ya chini.
Sasa wacha nimalize inafanya.
Yes.
Naje sasa hivi, wewe tulia, tunafika hapo sasa hivi, sawa?
Sawa.
Wacha nimalize inafanya sasa hivi tu, muda mfupi hivi tu nitakuwa nishafika, sawa?
Nashukuru.
Tulia tu. Usikuwe na pressure, nilikwambia.
Daktari, fanya tu ukuje aki, please. Juu huyu msichana atatumaliza.
Usikuwe na pressure. Unaona kwa heshima ile ya bwanako na ya mchungaji Steve. Nakuja sasa hivi nakwambia, nakuhakikishia mimi nakuja. Kwa heshima yako, kwa heshima ya bwanako na mchungaji Steve.
Sawa, asante.
Nakuja.
So guys, itabidi nimengoja daktari. Nashindwa hata kitu ya kuongea. Nimeishiwa hata na nguvu kwa mwili. Ningeua mtoto wangu. Let me wait for daktari akuje.
Nimemlockia hapo chini kwa room, so haezi toka. Itabidi nimengoja daktari mwenyewe akuje, alafu atuambie vile ndio ndafanya, kwa sababu mimi siwezi kama sio yeye. Hebu hata niangalie mtoto guys.